Hatua hiyo ya kufanya operesheni imekuja baada ya mkuu huyo wa wilaya kupokea taarifa kutoka kwa raia wema kuwa yapo baadhi ya maduka katika mji wa Maili Moja Kibaha yamekuwa akifanya biashara hiyo kinyume na agizo la serikali.
Cha kwanza hiki hapa kina tati. Hai ni vodka. Kwani vodka inaruhusiwa?
Eh, hairuhusiwi.
Baada ya ukaguzi huo, mkuu wa wilaya Assumpta Mshama anatoa msimamo wake.
Tumefanikiwa kupata, lakini tunaamini maduka mengi yapo. Labda tu niseme tu kwa kutoa warning, mtu yeyote ambaye ana viroba katika wilaya yetu ya Kibaha ajue anavunja sheria, na wote kuanzia sasa tutafuatilia. Kwenye kuchoma chips tunasikia kuna maeneo viko viroba, na inaonekana wengine wanazo katoni 10, 15, maboksi na maboksi wameyaficha nyumbani. Sasa zamu inayokuja tutaenda nyumba hadi nyumba.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuangalia upya bei ya konyagi ndogo, kwani bado vijana wengi wamekuwa wakitumia kinywaji hicho kutokana na kuuzwa bei ndogo.
Mimi binafsi mdogo wangu kaathirika na hivi vitu, kwa hiyo in short siipendi.
Sawa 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 kabisa.
Sasa baada ya hivi wanasema tunakunywa lakini vinauzwa 4,000. Sasa 4,000 sinanua ni saa tu na hivi 500 500 vingapi? Kwa hiyo sasa sijui hii nayo mnaifanyaje?
Lazima raia wema washirikiane na nyinyi jeshi la polisi muweze kufanikisha vitu hivi. Raia wema mmoja mimi mbona mimi situmii.
Wewe unatumia hii? Mbona ulitaka kununua
Nitaka kununua,
ili uende kuonyesha?
nitaka niende kuonyesha, mbona hivi vitu JPM amepiga marufuku, mbona mpaka leo bado vipo?
Serikali iliamua kuzuia kuuzwa kwa pombe aina ya viroba kutokana na vijana wengi kujiingiza katika ulevi ambao ulikuwa unasababisha vijana hao kushindwa kufanya kazi, hali inayorudisha nyuma maendeleo ya nchi. Harushi Msanga, Star TV, Kibaha.